Mtemi Mirambo ni moja ya mtemi maarufu zaidi nchini Tanzania. Mtemi huyu alitawala mkoani Tabora. Matukio yake hakika yalitisha sana. Alikuwa na jeshi lake liitwalo Rugaruga, jeshi hatari kweli kweli, na simulizi zinaelezea kwamba Mtemi Mirambo alikuwa akiwavutisha bangi wanajeshi wake, na tena alikuwa akiwapa pombe wanywe ili waongeze ukatili pindi ambapo wanaenda vitani, wasimwonee mtu yoyote huruma. Na ikumbukwe pia kwamba wanajeshi hao walikuwa wakitumika kwa ajili ya kupanua utawala wake Mtemi Mirambo, ambapo mwisho siku Mtemi Mirambo akawa ndio mtemi wa Tabora nzima. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya Mtemi Mirambo, kuzaliwa katika familia ya kitemi, lakini pia kukua na kufanya biashara ya kuuza ndovu na watumwa. Mwisho wa siku akapata utemi na akaanza kufanya mambo ya ajabu. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza wakati, sasa tuanze. Mtemi Mirambo alizaliwa mnamo mwaka wa 1840. Sehemu alipozaliwa ni Ikonongo, wilaya ya Urambo, ambapo kwa sasa panafahamika kama Kaliua, mkoani Tabora. Baba yake na Mtemi Mirambo aliitwa Kasanda na mama yake aliitwa Mwasi Mpela. Hao ndio wazazi wake na Mtemi Mirambo. Hakika wazazi hawa walimpatia jina la Mteila Kasanda. Hilo ndilo jina ambalo Mtemi Mirambo alipewa na wazazi wake, Mteila Kasanda, lakini ni maarufu sana kwa jina la Mtemi Mirambo. Baba yake na Mirambo alikuwa ni mtemi wa jamii ya Uyowa. Hivyo Mirambo katika ukuaji wake alikulia katika mazingira ya kitemi, na baada ya kuwa kijana alianza kufanya biashara mbalimbali za kuuza pembe za ndovu na akaanza kuuza watumwa, ambapo alikuwa akiwapeleka watumwa Kongo na pembezoni mwa bahari ya India na kwenda kufanya biashara huko. Hakika alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye anafanya biashara sana za ndovu na binadamu. Na urithi wa utemi alirisi kutoka kwa baba yake mzee Kasanda. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1860 mara baada ya baba yake mzazi kupoteza maisha. Na kutokana na pesa alizokuwa akizitengeneza Mtemi Mirambo katika biashara zake mbalimbali za watumwa, lakini pia katika biashara mbalimbali za ndovu, aliamua kuimarisha zaidi himaya yake, ambapo akaamua kuwa mtemi wa mfano kabisa. Ripoti zinaeleza kwamba Mtemi Mirambo, kutokana na utajiri mkubwa aliokuwa nao wa pembe za ndovu na kuuza watumwa, alinunua bunduki nyingi aina ya gobole na kuwachukua vijana waliokuwa wapagani, wengine waliotoroka katika utumwa na vijana wengine waliokuwa hawana makazi. Akawachukua na kutengeneza jeshi hatari kweli kweli liitwalo Ruga Ruga. Jeshi hili lilikuwa likiogopwa sana pale mkoani Tabora. Jeshi lake Mtemi Mirambo. Jeshi hili liliweza kufanya kazi kubwa kwa ajili ya kupanua eneo la utawala wake Mtemi Mirambo. Ripoti zinaeleza kuwa Mtemi Mirambo kabla hajaenda vitani kupigana na watu mbalimbali pale mkoani Tabora kwa ajili ya kukonka maeneo ama kupanua wigo wake wa utawala, alikuwa akiwavutisha bangi wanajeshi wake wa Ruga Ruga, na mara baada ya kuwavutisha bangi alikuwa akiwapa pombe ili akili zao zichanganyikiwe kabisa pindi ambapo wanafika katika uwanja wa vita, wasiwe na msalia mtume, wafanye ukatili wa kiwango cha rami ili watu wengine wasijaribu kuchezea jeshi la Mtemi Mirambo. Hakika jeshi hili la Rugaruga lilikuwa likifanya vile ambavyo Mheshimiwa Mtemi Mirambo alikuwa anataka, na hakika Mtemi Mirambo alikonka maeneo mbalimbali, na mwisho wa siku yeye ndio akawa mtemi wa Tabora nzima, mtemi wa Wanyamwezi, na akapata umaarufu mkubwa kutokana na ukatili wake na ubabe ambao aliokuwa akiwafanyia watemi wengine kwa ajili ya kuchukua maeneo na kumiliki yeye. Kutokana na uimara wa jeshi la Mtemi Mirambo liitwalo Rugaruga, Mtemi Mirambo alipanua sana himaya zake, na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye alimuweza, kwa maana hata Waarabu ambao walikuwa nchini Tanzania walishindwa kumuweza Mtemi Mirambo. Kila mtu alimwogopa kutokana na uimara wa jeshi lake na yeye kutokuwa mtu wa mchezo mchezo, kwa maana alikuwa ni mtu ambaye halembi, alikuwa ni mtu ambaye hapendi masihara kabisa katika masuala mazima ya uongozi. Mtemi Mirambo aliongoza Tabora tangu mnamo mwaka wa 1860 Mara baada ya kukabidhiwa kijiti na baba yake Mzee Kasanda mpaka mwaka wa 1884 alipofariki dunia. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Mtemi Mirambo alifariki kwa ugonjwa wa homa kali mno. Alisumbuliwa na homa na mwisho wa siku akafariki dunia. Hivyo ndivyo ambavyo ripoti zinaeleza. Mtemi Mirambo alifariki akiwa na umri wa miaka 44, kwa maana alifariki akiwa bado kijana kabisa. Na ripoti zinaendelea kusema kuwa Mtemi Mirambo katika uhai wake alioa wanawake wengi kweli kweli, na orodha ya watoto wake inakadiriwa kuanzia watoto 12 mpaka watoto 20, kwa maana hakuna orodha ama idadi kamili, lakini makadirio ni 12 mpaka 20 watoto wake Mtemi Mirambo ambao aliwazaa. Ikumbukwe tu ya kwamba mara baada ya Mtemi Mirambo kuiaga dunia, swali je, nani ambaye atarithi mikoba yake? Alikuwa na watoto wengi, lakini cha kushangaza alirithi mikoba mtoto wake wa kike, mtoto mwenye maajabu kweli kweli, anayefahamika kwa jina la Kibete. Mtoto huyu alikuwa na maajabu tangu yupo tumboni kwa mama yake, kwa maana mara baada ya kuzaliwa tu mtoto huyu alizaliwa akiwa na titi moja tu la upande wa kushoto na upande wa kulia hakuna titi. Hakika alikuwa ni mtoto wa ajabu kweli kweli. Huyu ndio ambaye aliweza kurithi mikoba ya baba yake Mtemi Mirambo mara baada ya kufariki, na mara baada ya yeye kuondoka katika utawala huo alimwachia urithi Solomoni Kazikwa Mirambo, ambaye huyu Solomon alizaliwa mnamo mwaka wa 1945. Mtazamaji wa Best TV, umeweza kusikia mengi kumhusu Mtemi Mirambo, mtemi wa Wanyamwezi kutoka pale mkoani Tabora. Hakika ni miongoni mwa mtu ambaye anafahamika zaidi katika nchi za Afrika Mashariki kutokana na umaarufu wake wa ubabe, lakini pia kufanya biashara za watumwa na pembe za ndovu. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na mtemi huyu Mirambo. Ni jambo gani la ajabu na la kustaajabisha ambalo uliwahi kusikia amelifanya Mtemi Mirambo? Unaweza ukaniandikia hapo katika sehemu ya comments na watu wengine waweze kufahamu. Mimi kufikia hapo sina la ziada, naweka nukta katika video hii. Jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.